Na panao baadhi ya watu ambao kwamba wapenda sana kujinasibisha na hii dini sunna, alkitabu wa sunna ala fahmi salafi lumma nini, lakini leo utaangalia hakikatan mambo yanayoendelea uchafu walioingiza katika hii dini wallahi haujawahi kutokea katika kuanzia hii dini ije.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, huyu kijana DJ wa Mamburui Khurafi Bwana Saidi hadana Allahu wa iyyahu ila alhaqi, amekuja na kejeli na matusi na uongo dhidi ya ahli sunnati wal jamaa as-salafiyun kama kawaida yao. Hadana Allahu wa iyyahu ila alhaqi, Allah muongoze yeye na sisi katika haki. Tutamweka sawa na kumfahamisha, kwa sababu inawezekana ni kwa sababu bado hajaitambua vizuri ad-da'watu salafiyya, ndio maana anaipiga vita, ndio maana anawachukia na kuwatukana ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyun. Allah muongoze katika njia ya sawa sawa. Kwa hiyo amekuja na kejeli na matusi na uongo dhidi ya masalafi kwa ujumla na dhidi ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala bilkhusus. Kwa Sheikh Al-Albani amekuja na maneno ambayo dhahiruha arrahma wa batinuha adhab. Dhahiri yake hujifanya kama vile anamheshimu Sheikh Al-Albani rahimahullah, kwamba ni mwanachuoni, lakini kumbe ndani ya maneno yake kuna kejeli ya hali ya juu, kejeli ya hali ya juu. Na hiyo ndio kawaida ya watu wa bid'a, kuwachukia maulama wa haki, maulama ambao wamefanya juhudi kubwa ya kuzisafisha sunna na kuwarejesha watu katika hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kijana huyu kejeli aliyoanza nayo na matusi aliyoanza nayo na uongo, ametoa maelezo yenye kuonesha kwamba masalafi ahlusunnati wal jamaa wameingiza katika dini hii uchafu ambao haujawahi kutokea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, natumai uko salama na waendelea vizuri. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, siku hizi kuna hatari ya khiana ilmia. Tuweni waangalifu sana na tuweni na insafi. Hii ni dini, na panao baadhi ya watu ambao kwamba wapenda sana kujinasibisha na hii dini sunna, alkitabu wa sunna ala fahmi salafi lumma nini, lakini leo utaangalia hakikatan mambo yanayoendelea uchafu walioingiza katika hii dini wallahi haujawahi kutokea katika kuanzia hii dini ije.
Maneno yake haya yanaonesha namna gani alivyokuwa na chuki na ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyun, na yanaonesha namna gani anavyokusudia au anavyotaka kuwazuia watu kuifuata da'wa hii. Lakini hilo hatuliweza kwa sababu sisi masalafi ahlu sunnati wal jamaa hatuna mambo ya uongo uongo na ujanja ujanja kama walivyokuwa wao. Ukitutupia tuhuma sisi ya kuichafua dini katika itikadi, katika ahkam, hilo hutoweza wala hutofanikiwa katika hilo, huwezi kufaulu kwa sababu hilo jambo halipo kwetu. Tutakuja tutakujibu na tutakuweka sawa sawa. Lakini kinyume chake Sisi twaweza kubainisha wazi bila shaka yoyote kwamba makhurafi, masufi wao ndio watu wabaya wenye kuiharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuigeuza dini ya Allah, kuyaharibu mafunzo yaliyokuja katika dini hii. Tumeelewana? Na ushahidi wa hilo ni kwamba hili jambo ambalo kwamba ametutupia sisi kwamba eti tumeleta uchafu katika dini, ha? Ni kwamba jambo hili ni kinyume chake. Wao makhurafi ndio wameleta uchafu, wameichafua dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuingiza ndani yake mambo mengi yasiyokuwemo, kuanzia katika aqida ambayo ndiyo msingi wa dini kuja mpaka kwenye ahkam ambao ni furuu din. Ni wao. Na mimi ninampa challenge, kama anaweza basi asimame na ajitokeze aanze kuichafua da'wa salafia, aoneshe uchafu wa masalafi kuanzia kwenye itikadi kuja mpaka kwenye ahkam, moja baada ya nyingine, aje aoneshe kama anaweza. Lakini hamtoliona hilo. Baada ya kuyasema haya, mtaona kwamba jamaa akimbia, anapotea, wala hatakuja kuzungumza. Kama anajiamini kweli, basi ajitokeze azungumze kwamba sasa uchafu wa masalafi kwenye itikadi zao ni 1, 2, 3. Uchafu wa masalafi kwenye dini hii wameharibu hapa na hapa na hapa. Ajitokeze tumuone. Ataweza? Bila shaka haliwezi jambo hilo, ni ujanja ujanja tu. Na kwa hakika uchafu wao ndio wameichafua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ushahidi wa hilo, mtizameni huyu kijana ni DJ mkubwa. Kwani hamjamuona huyu kijana anapiga vinanda? Hamjamuona eh? Anapiga vinanda, kwamba hiyo ndiyo dini. Sasa hii ndiyo dini? Na kama ni dini hii imetoka kwenye mafunzo ya Allah, mafunzo gani? Kwenye Qur'ani gani? Kwenye sunna gani za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam? Bila shaka utaona kwamba wao ndio wanaoichafua hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mambo yao haya yanapelekea hata wale watu Waislamu wa kawaida ambao walikuwa wameathirika na mambo haya ya miziki waone kwamba kumbe hakuna neno bwana. Kwa hiyo nyinyi ndiyo mnaoiharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ni mfano mdogo tu. Kwa hiyo kama unaweza, njoo uoneshe huo uchafu wa masalafi, lakini hilo hautoliweza. Sasa huyu kijana katika nukta yake ya pili akabainisha kuonesha kwamba huo uchafu wenyewe wa hao masalafi ni uchafu wa kufanya khiana ya kielimu kwenye vitabu katika masala ya hadithi.
Khiana ilmia imekuwa ni nyingi sana. Mtu haogopi kuiba vitu vya watu, mtu haogopi kubadilisha vitu. Leo watu jiita watu wa sunna, watu wa nini. Hebu nenda kaangalie tu katika mitandao hadithi ambayo kwamba imepokewa na Alimamu al-Bukhari au imepokewa na Alimamu Muslim ama nani nani nani, ukaenda kwenye mitandao utakuta imeondoshwa, ikifanywa ile hadithi ikiandikwa, taandikwa al-Muhaddith al-Albani, al-Masdar ni Sahihul Jami', kisha baadaye ndo atajwa Bukhari au al-Imam Muslim. Na zingine ambazo kwamba hutanguliza wakawataja wale wenyewe, lakini zingine nyingi utaona zimefanywa khiana ilmia, kumefanywa uwizi na ujambazi wa hali ya juu sana. Yote ni kupoteshwa juhudi zile, kupotezwa zile juhudi za wanazuoni. Maana yake al-Imam al-Bukhari, al-Imam Ahmad, al-Imam Muslim, al-Imam wa maimamu wa hadithi wale, maana yake kama ambao hawakufanyia kazi zile hadithi. Hadithi zimekuja kufanywa kazi baada ya kupamba zile hadithi kufika kwa Al-Albani. Bas jamani, Al-Albani mwanachuoni, mwanachuoni bimaana al-kalima.
Lakini tuwe ni na insafi jamani. Mimi nitakupa mfano mmoja. Hebu angalia hiyo hadithi, angalia ya hadithi, man ashara ila akhihi bihadidatin fa inna almalaikata tal'anuhu, sio wa in kana akhahu li ummihi au li abihi. Hii hadithi mpokezi wa asili wa hii hadithi iko katika Sahih Muslim. Hii hadithi iko katika Sahih Muslim, lakini ukaenda katika Google mitandao, hadithi imeandikwa Al-Muhaddith Al-Albani, Al-Masdar Sahih Al-Jami'. Hebu niambie masdar ya hadithi hii ni Sahih Muslim bana, lakini kisha at-takhriju ndio Sahih Muslim, al-masdar ni Sahih al-Jami'. Jamani, tuwe ni na insafi basi, kweli kweli, watu wa sunna, watu wa nini, basi na insafi.
Kwa hakika hapa mtaona ni namna gani alivyokuwa huyu kijana, kumbe ni mjinga asiyekuwa na maarifa ya kutosheleza katika ilmu ya hadithi. Na hili hatuwezi kushangaa kwa sababu makhurafi asufia, makhurafi hawa na ilmu ya hadithi ni mbali kwa mbali, bu'd al-mashriqain, ni kama umbali wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo hili limeonesha ule ujinga wake katika hili. Amekuja kuwatukana ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun kwa sababu ya ujinga aliyokuwa nao katika ilmu hii. Na sisi hatukutukani kama ulivyojaribu kuweka nini, ulijaribu kuweka gadi kwamba watakuja kuniradi alafu watakuja kunitukana.
Najua nitatukanwa, najua majibu radi zangu kutukana, so najua tena.
Sisi hatukutukani, tunakupa lugha ambazo kwamba zinakustahiki wewe. Umekuja kuwatukana ahlus sunnati wal jamaa, kumbe tatizo ni kwa sababu ya ujinga wako. Wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi, watu wangapi wanatia kasoro maneno yaliyokuwa sahihi kabisa, sababu ni kwa sababu ya ujinga na ufahamu wao mbovu waliokuwa nao. Kwa ni kwa sababu ya ujinga wako uliokuwa nao. Sasa hebu kwanza, kwani tuanze jambo la kwanza. Jambo la kwanza, hiki ulichokizungumza hapa kwanza, haya ni mambo ya kielimu ambayo kwa hakika watu wengi ambao ni awamu nasi wala hawaja kuelewa umezungumza nini hapa, zaidi labda ya kujifaharisha tu, maana ndio kawaida yenu, lakini awamu nasi wala hawaja kuelewa umezungumza nini, kwa sababu haya ni mambo ya kielimu bwana. Labda mambo kama haya ulikuwa uyazungumze, uzungumze labda kwenye nadawati za kielimu. Unaona, mmekutana na watu ambao ni wasomi, ndio mtaelewana katika mambo kama haya. Sasa hebu niambie, hebu tujalie kwamba hili ni kosa, japo kuwa si kosa, shida ni kwa sababu ya ujinga wako. Tujalie kwamba hili ni kosa kwa kulazimisha, hili linalingana sawa na huu upumbavu na uchafu unaofanya kuiharibu dini, kwamba kuna vinanda katika dini. Haya mambo ya makafiri na manaswara kupiga vinanda katika majumba yao, katika makanisa yao, kwamba hiyo ndiyo dini kwao, unayaleta katika Uislamu. Hilo jambo lako la unalolileta katika dini linalingana na hili jambo la kielimu ambalo umelizungumza bila ya kujua. Sasa wapi na wapi kuwatukana ahlus sunnati wal jamaa kwa mambo ya kielimu ambayo hujayatambua? Hiyo nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili inaonyesha kwamba namna gani ulivyokuwa wewe ni kijana ambaye kwamba kumbe ni mjinga katika elimu ya hadithi, kwa sababu inaonekana mpaka leo umeelewa ufahamu wa kijinga, ufahamu mbovu wa kuonesha kwamba eti vitabu vya hadithi ambavyo vitaitwa kuwa ni almasadir ni lazima viwe ni vile tu ambavyo vimetajwa na maimamu waliopokea hadithi kwa sanadi mpaka kwa Bwana Mtume, kwamba hivyo ndio vitakuwa almasadir peke yake. Zaidi ya hapo haifai kuitwa kuwa ni almasadir. Sasa huu ni ujinga, huu ni ujinga huu. Ulitakiwa ukae kwanza usome upate kutambua, uzungumze kitu ambacho unachokijua.
Sasa umekuja kuzungumza usichokijua, mwisho wa siku unaanza kuwatukana watu kwa sababu ya ujinga wako. Sasa nani alokuambia? Umeyapata wapi hayo kwanza? Kwa sababu wewe umestaajabu kuona kwamba eti imetajwa hadithi pale, na bila shaka msimamizi wa website ambayo umeikusudia, sawa, hadithi ameinukuu kutoka kwenye kitabu Sahihul Jami', ndio maana akaandika Almuhaddith Al-Albani. Almuhaddith ni Albani, na lengo lake ni kuonesha kwamba hadithi hii kaisahihisha Imamu Al-Albani kwenye Sahihul Jami'. Kwa hiyo anakuambia Almuhaddith ni Albani, kwa maana ndio kaisahihisha, alafu akakutajia almasdar, chimbuko la usahihi wa hadithi hii, yani pale aliposahihisha Albani wapi? Kwenye kitabu Sahihul Jami'. Sasa ukashtuka kwa sababu ya ujinga wako kusikia kwamba Sahihul Jami' imeambiwa kuwa ni almasdar. Ujinga mzigo, subhanallah, kama wanavyosema. Umepata wapi sasa wewe kwamba vitabu vinavyoitwa ni almasadir katika fani ya hadithi ni vile tu ambavyo vimepokelewa au vimeandikwa kwa sanadi na maimamu mpaka kufika kwa Bwana Mtume? Umepata wapi jambo hilo? Sisi tulijua kwamba utakuja uzungumze hapa mambo ya kielimu, utoe data za kielimu kwamba kuna hiki na hiki, kumbe unazungumza maneno ya porojo kutoka kwenye akili yako tu. Subhanallah. Sasa lazima ujitambue, muwe mnafanya utafiti kwanza kabla ya kuja kuwatukana watu. Sasa ukiangalia hapo kwenye website hiyo kumetajwa vitu vitatu. Kumetajwa vitu vitatu. Kumetajwa almuhaddith, kwa maana kwamba aliyesahihisha hadithi hii ni Ash-Shaykh Al-Albani rahimahullah. Sawa. Sasa labda uje utueleze umepata wapi maelezo, maana inaonesha kama vile unastaajabu kwamba kwa nini Albani asahihishe hadithi ambayo imeshasahihishwa na Imamu Muslim. Sasa inabidi uje utuambie kwamba umelipata wapi hilo, kwamba hadithi ikiwa imeshasahihishwa na maimamu zamani, basi haifai wanachuoni wengine kuja kusema ni sahihi. Wameyapata wapi hayo? Kama ni hivyo basi wale maulama walioandika vitabu akina Nuruddin al-Haythami rahimahullah, Majma'u Zawaid, basi watakuwa wamefanya mchezo tu bwana. Acheni ujinga nyie. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilichotajwa ni al-Muhaddith, kwa maana ni Albani ndio amesahihisha hadithi kwenye Sahihul Jami'. Cha pili kimeandikwa al-Masdar, sawa, anakuonesha kwamba Albani kasahihisha wapi masdar, rejea kwenye kitabu Sahihul Jami' ndiko alikoisahihisha. Tumeelewana? Halafu mwisho akakwambia at-takhrij. At-takhrij maana yake nini? Bila shaka inaonekana hufahamu wala hujui wewe, ndio maana ukashangaa. Ungekuwa unajua at-takhrij maana yake nini kwa mujibu wa muhaddithin lughatan wa istilahan, usingekurupuka na kuja kuropoka maneno kuanza kuwatukana ahlus sunnati wal jamaa. Sawa. At-takhrij ameandika mwishoni kukuonesha, anakurejesha kwamba sawa, masdari ya asili sasa hadithi hii ni katika Sahihi Muslim. Tumeelewana? Inaonekana hujui maana ya takhriji ni nini. Wacha tukuelekeze. Wacha tukuelekeze. Rejea kwenye kitabu, kwenye risala At-Takhriju wa Dirasatu al-Asanid, kitabu cha Ash-Sheikh Hatim al-Auni kwenye ukurasa wa pili. Sawa? Ametaja taarifu ya at-takhrij, anasema at-takhrij lughatan masdaru al-fi'li kharraja bimaana adhhara wa abraza. Neno hili at-takhrij kilugha ni masdar ya kitendo cha kharraja, kharraja yukharriju takhrijan, kwa maana adhhara wa abraza. Ukisema kharraja maana yake adhhara kilugha, kwamba amedhihirisha.
Ama kiistilah, akasema wa fil istilah, na katika matumizi ya ulamaul hadithi wanasema ni azwu alhadithi ila masadirihi alasliyati almusnada. Maana ya neno at-takhriji katika istilah na makubaliano ya muhadithina, maana yake ni kuiegemeza hadithi kwenye machimbuko yake ya asili yaliyotajwa kwa sanadi. Sasa kwenye website mwishoni amekuandikia at-takhriju sahihu Muslim. Sasa unakujaje tena unakuja kusema oh, sijui hivi? Acha ujinga wewe bwana Saidi. Hilo lilikuwa lishatosha kwamba tayari, pamoja na kwamba ameinukuu hadithi kwenye kitabu Sahihul Jami', lakini mwishoni amekurejesha kwamba at-takhriji yani kwa maana amekurejesha kwamba asili yake ni katika Sahihi Muslim pia. Sasa unaanza kuja kunani kuwatukana watu bwana kwa sababu ya ujinga wako. Sasa hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, unaonesha kwamba kwa ufahamu wako mbovu kwamba vitabu vya hadithi vinavyoitwa kuwa ni almasadir ni vitabu vilivyopokea au vilivyoandikwa kwa sanad mpaka kwa Bwana Mtume, kama vile Sunanu Sita na vitabu vingine. Sasa huo ni ufahamu mbovu. Umeutoa wapi ufahamu huo? Wacha tukuweke sawa. Rejea kwenye, kuna risala moja ambayo inaitwa Almuyassaru fi ilmi takhriji alhadithi nabawi, kitabu cha Sheikh Abdul Qadir Al-Muhammadi katika ukurasa wa 6. Sawa, anasema hivi: almabhathu athani almasadiru alasliyatu walfar'iyatu. Sawa, masadir za kiasili na masadir za alfar'iyya za kimatawi. Kwa hiyo mpaka hapa kwanza, kabla hatujaendelea, vitabu vya hadithi, sawa, masadir za hadithi zimegawanyika katika mafungu mawili. Kuna almasadiru alasliya na kuna almasadiru alfar'iyya. Kwa jina ni hilo tu, ni moja, zinaitwa almasadir, lakini almasadiru alasliya masdar za asili, na kuna almasadiru alfar'iyya masdar za matawi, far'i. Kumbe hilo ulikuwa hulijui maskini, yani wewe umekaririshwa, umemezeshwa matango pori kwamba vitabu ni masadir ni fungu moja tu, kumbe sivyo. Sasa akasema lilhadithi nabawi sharifi, asema almasadiru alasliyatu walfar'iyatu lilhadithi nabawi sharif. Naam, kuna masadiri za kiasili na kuna masadiri za kimatawi za hadithi za Bwana Mtume. Almatlabu alawwal, matlaba ya kwanza, almasadiru alasliyatu ni kuelezea zile almasadiri za asili. Wa hiya alkutubu allati turwi bil asanidi min almuallifi ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Fungu la kwanza ni masadiri za asili, navyo ni vile vitabu ambavyo vinapokea hadithi kwa sanadi, kwa kutaja cheni ya wapokezi kutokea kwa mtunzi kwenda mpaka kwa Bwana Mtume. Hadathana fulan, hadathana fulan, hadathana fulan, hadathana fulan, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndo zinaitwa almasadiru al-asliya, ka sahihi al-Bukhari, sahihi Muslim, Jami'u Tirmidhi, Sunan Abi Dauda na nyinginezo. Akaendelea akatoa maelezo mengi hapa, akataja na vitabu hivyo ambavyo ni almasadiru al-asliya. Kisha katika ukurasa wa 12 akasema almatlabu thani, matlaba ya pili, almasadiru alfar'iyya, ni masadir za kimatawi. Wanani bihadha wanani biha, na tunakusudia kwa masadiru alfar'iyya ni alkutubu alhadithiyatu annaqilatu anil kutubi alasliyati, ni vile vitabu vya hadithi vyenye kunukulu kutoka kwenye vitabu vya asili.
Tumeelewana? Wahiya ma takunu musannafatan ala sanadi au almatni, navyo ni vile ambavyo vinakuwa ni vyenye kutungwa kwa sanadi au kutosheka na matini tu. Kwa natakiwa ulielewe hili bwana. Akasema alfar'u alawwal ma kana musannafan ala sanadi mithlu kutubi al-atraf wal jawami'i. Fungu la kwanza katika almasadiru alfar'iyya ni vile vilivyotungwa kwa sanadi au juu ya sanadi, mfano wa vitabu vya al-atraf na jawami' akavitaja. Akasema alfar'u thani, fungu la pili katika almasadiru alfar'iyya ma kana musannafan hasaba almatni, ni vile vilivyotungwa kwa hasabi ya matni, yani kwa kutaja matini tu za hadithi, sawa, hakuna haja ya kutaja sanad. Mithlu kutubi zawaidi, mfano wa vitabu vya az-zawaid, wa kutubi takhrij, na vitabu vya at-takhrij. Wa min ahami kutubi zawaidi, na miongoni mwa vitabu muhimu vya az-zawaid ni kitabu Majma'u Zawaidi wa Manba'u al-Fawaid li Nuruddin al-Haythami, ni kitabu Majma'u Zawaidi wa Manba'u al-Fawaid cha Imamu Nuruddin al-Haythami aliyefariki mwaka 800 na kitu. Tumeelewana? Hivi vitabu kama Majma'u Zawaid wa Manba'u al-Fawaid huitwa ni al-masadir, huzingatiwa kwamba ni masadir, lakini ni al-masadir al-far'iyya, masadir za kimatawi, kwa sababu ndani ya vitabu kama hivi imamu anakuwa, kwa sababu yeye ni muhaddith, anakuwa anakusanya hadithi, anaweza kukusanya akaandika hadithi kutoka kwenye kitabu kimoja au kutoka kwenye vitabu mbalimbali, halafu akazitolea hukumu hadithi hizo kwamba ni sahihi au si sahihi. Na hicho ndicho alichokifanya Ash-Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, kitabu chake Sahihul Jami' amekusanya hadithi mbalimbali kutoka kwenye vitabu mbalimbali, akazihakiki na akatoa hukumu juu yake kwamba hizi hadithi ni sahihi au si sahihi. Sawa. Ama Sahihul Jami' anakuwa amekusudia kuandika kubainisha kwamba ni sahihi kwa misingi ile ile ya muhadithina waliotangulia. Kwa hiyo kama kitabu Majma'u Zawaid wa Manba'ul Fawaid, kitabu cha Imamu Nuruddin al-Haythami kinazingatiwa kwamba ni masdarun far'i, basi kadhalika ndiyo hivyo unatakiwa ufahamu kwamba msimamizi wa website ulioiashiria kakusudia hivyo hivyo kwamba Sahihul Jami'i cha Imamu al-Albani rahimahullah kinazingatiwa kwamba ni masdarun far'iyun, ni masdari hii kwa sababu Ash-Sheikh al-Albani rahimahullah amezikusanya hizi hadithi kutoka kwenye vitabu mbalimbali, halafu kwa misingi ile ile ya muhadithin akatoa hukumu juu yake kwamba hizi hadithi ni sahihi, akaita Sahihul Jami'. Tumeelewana? Au nataka useme kwamba hii kazi ya kukusanya hadithi kwa muhadithin na kutoa hukumu juu yake kwamba ni sahihi imeshakwisha, hii haipo tena? Nani kakwambia? Subhanallah. Kwa hiyo unawadhuru watu, unawatukana watu kwa sababu ya ujinga uliokuwa nao maskini, kwa kutokuelewa masala ya kielimu. Lakini hili mbona sio jambo kubwa? Mbona sio jambo kubwa bwana? Yaani wewe umetoka huku ulikotoka eti unakuja kuzungumzia jambo hili la kielimu kwamba hapo ndio dosari. Hili si jambo kubwa. Hebu zungumzia mambo makubwa yako, mambo makubwa ulitakiwa uyazungumzie. Sawa? Mashekhe wenu wanavyowatukana maulama wa ahli sunnati wal jamaa, muhadithina waliotangulia. Haya ndiyo mambo makubwa. Ulitakiwa uje utuoneshe kwamba labda masalafi tizama hapa wanaotukana kina Imam Bukhari, wanaotukana kina Imamu Nuaim ibn Hammad al-Khuzai, wanaotukana kina Imamu Hammad bin Salama, Ulitakiwa basi uje uoneshe hivi, haya ndio mambo makubwa, haya ndio makosa haya. Sasa haya ndio mambo ambayo yanafanywa na nyinyi masufi na mashekhe zenu. Tumeelewana? Rejea kwenye kitabu cha shekhe wenu Hasan ibn Ali Saggaf, tizama namna anavyowatukana muhadithin, maulama wa hadithi tokea zamani, anawatukana kweli kweli kwamba walikuwa ni waongo, maimamu ambao vingunge wakubwa wameeleza juu ya ukweli wao. Rejea kwenye kitabu chake As-Salafiyatul Wahabiyya Afkaruha al-Asasiyya wa Judhuruha at-Tarikhiyya, ameeleza kwenye ukurasa wa 31 akimzungumzia Nuaim ibn Hammad. Ukirejea kwenye ukurasa huu anataja, anasema qultu, na inasema Nuaim ibn Hammadin kadhabun shahirun, anasema ninasema kwamba Nuaim ibn Hammad alikuwa ni muongo sana aliyepindukia tena aliye mashuhuri. Haya ni maelezo ambayo ameyataja Hasan ibn Ali Saggaf akimsema vibaya na kumtukana Nuaim ibn Hammad, mwanachuoni ambaye ni katika maimamu wakubwa muhadithun waliotangulia. Na kwenye kitabu hicho pia katika ukurasa wa 33 akamtia dosari muhaddith katika maimamu wa zamani ajulikanaye kama Hammad bin Salama rahimahullahu ta'ala, akasema fa fi siyari a'lami nubala wa qala Ahmad ibn Hanbal idha ra'aita ar-rajula yaghmizu Hammad ibn Salamata fattahimhu ala al-islami fa innahu kana shadidan ala al-mubtadi'a. Qultu al-ajabu min Ahmad ibn Hanbal kayfa yuwathiqu mithla Huraiz ibn Uthman. Sagafi anasema, na katika kitabu Siyaru A'lami Nubala Adh-Dhahabi amesema, Imamu Ahmad amesema, utakapomuona mtu anamsema vibaya Hammad bin Salama, basi umtuhumu katika dini yake au umtuhumu katika Uislamu, kwa sababu yeye alikuwa ni mkali juu ya wazushi. Kwa hiyo Saggaf anasema qultu al-ajabu min Ahmad ibn Hanbal kaifa yuwathiqu mithla Huraiz ibn Uthman. Anasema ajabu iliyoje kwa Ahmad ibn Hanbal, vipi anamuwathikisha, vipi anasema kwamba ni mtu mkweli, ni thika, mtu kama Huraiz ibn Uthman. Akatoa maelezo mengi tu mpaka mwisho wa maelezo yake. Almuhimu ni kwamba hapa Saggaf anaonesha wazi kwamba yeye hakubaliani kwamba Hammad ibn Salama rahimahullahu ta'ala ni mwanachuoni ambaye ni thika mkweli katika masala ya hadithi kama alivyothibitisha al-Imamu Ahmadu ibn Hanbali Ash-Shaybani rahimahullahu ta'ala. Kwa ukiangalia utaona kwamba Hasan ibn Ali Saggaf ndio utaona kwamba anawatia dosari na kuwasema vibaya wanawachuoni wakubwa ambao ni muhadithun watokea zamani na kudai kwamba walikuwa ni waongo, pamoja na kwamba maimamu kina Imamu Ahmad na wengineo wameeleza kwamba hao maimamu ni maimamu ambao ni wakweli katika masala ya hadithi. Wallahu a'lam.